Mimi simu yangu nikipigaga, nikitokaga nyumbani, nikifika naibwaga ofisini. Sitakagi usumbufu na simu. Naibwaga ofisini, nikimaliza ibada nitaangalia nani alinitafuta. Lakini siwezi kumchanganya Mungu na simu. Simu ni kitu gani mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpe Mungu heshima, natamani tumwabudu. Maana ametuumba kwa ajili ya sisi tumwabudu. Hana mwingine ni sisi. Anasema nitainua hata mawe. Mkigoma atayainua mawe. Kwa hiyo Mungu anahitaji heshima, watumishi wa Mungu. Tumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ni kitu cha muhimu sana kwa Mungu wetu. Hebu mheshimu Mungu. Amina, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anataka heshima tunapomwabudu. Pia ibada inaambatana na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inaambatana na shukrani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoabudu, tunatakiwa tumrudishie Mungu sifa na shukrani kwa sababu yeye anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anafanyaje? Anastahili. Kwa hiyo inaambatana na nini ibada? Na shukrani pia. Tuwe watu wa shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Yohana 4:23-24. Yohana 4:23-24.
Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na mstari wa 24. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amina.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amina.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu wakati huo alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria. Ukiangalia kituko kizima, alikuwa anaongea na mwanamke yule Msamaria, anamwambia jinsi ya kuabudu, kwamba sisi tunaabudu Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa Yerusalemu. Sababu ilikuwa ni tamaduni yao ya kukusanyika pamoja Yerusalemu kuabudu. Ilikuwa ni tamaduni yao kukusanyika pamoja kufanyaje? Kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kristo akatatua, akaleta utaratibu mwingine kwamba huko hamtoenda tena. Utaratibu mpya ambao utaondoa ile hali ya mazoea ndani yetu, kwamba hatutakiwi kuwa na mazoea ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alileta utaratibu kwamba sasa hamtaenda tena kule, bali utaratibu ambao ninauleta ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuwa kufanyia kwa ibada, anasema kuwa ibada au kuabudu kufanyika kwa njia mbili ambazo tumesoma katika roho na katika kweli. Tunasoma katika roho na katika kweli. Kwanza tutajifunza kuabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu katika roho. Ni vyema tukaelewa kuwa kuabudu ni hatua ya ndani. Ni hatua ya ndani, kwa maana kuwa unapotaka kuabudu ni lazima kuwe na msukumo ndani yako, na uwe msukumo ndio utakufanya kutoka ulipo na kuelekea katika nyumba ya ibada. Tunakuwa na msukumo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi natoka huko Chamazi, nina msukumo wa ndani, naenda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msukumo ndio unaonisukuma ndani. Sasa nimesukumwa, natoka hapa naenda kufanya nini? Msukumo ulionisukuma kuja kanisani, basi nionyeshe huo msukumo unatakiwa nifanyeje mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumza msukumo ni habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu, kwamba tunakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu anazungumza na roho zetu kwa habari ya ibada. Roho Mtakatifu ndiye anayezungumza ndani yetu kwa habari ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwabudu Mungu, ukiruhusu Roho Mtakatifu akwambie. Mchungaji Jumatano alifundisha kwamba usisubiri mpaka wana praise wakuzamishe. Zama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utamkodolea macho mwana praise anaabudu sani, na huyu naye. Yaani unaanza kumtafakari. Zama mwenyewe naye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwambie akuzamishe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Zama rohoni mwenyewe.
Mtafakari Yesu. Unajua Roho Mtakatifu yupo. Unaweza ukajikuta wakati unaabudu unaanza kutafakari ukuu wa Yesu, jinsi Yesu alivyotuokoa, jinsi Yesu alivyoteseka kwa ajili yetu sisi, jinsi Yesu alivyosulubiwa. Yaani unajikuta unabubujika ndani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaingilia kati, unabubujika. Sio mpaka unasubiri haya tuanze kuomba. Hamna, zama mwenyewe, jizamishe mwenyewe. Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie jinsi ya kumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu mkuu, atatuongoza tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwachie Roho Mtakatifu. Amina, watumishi wa Mungu. Tunapomwabudu Mungu, Mungu anatamani tumwabudu katika roho na kweli. Tueleze ukuu wa Yesu. Mimi nasema huo sio muda wa kuanza kutaja matatizo yako. Huo ni muda wa kumwabudu Mungu. Eleza ukuu wa Mungu. Eleza Mungu alivyo. Eleza Mungu alivyokusaidia. Eleza alivyokuwa wana wa Israeli. Yaani unamtafakari Yesu alivyo. Sio wakati wa kueleza matatizo. Mimi sio muda wa maombi, ni muda wa kumtafakari Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kueleza ukuu wa Mungu. Yaani unapoingia humo unakuta Roho Mtakatifu anakuja moja kwa moja kwa sababu umemwagia sifa Bwana Yesu. Amina. Kila alichokifanya kwenye maisha yetu. Maana Yesu amefanya kitu kikubwa kutuokoa. Ametutoa mbali, ametutoa kwenye mizimu, ametutoa kwenye mateso, kwenye majaribu. Misri tulikuwa tunaabudu mizimu, tulikuwa tunaabudu masanamu. Yeye akatutoa, akatuokoa. Yaani unatafakari ukuu wa Yesu. Wewe ni nani, mimi na nani? Na wale wote ambao bado hawajaipokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukianza kutafakari hayo yote, unajikuta Roho Mtakatifu ameingilia ndani, unaanza kububujika. Amina, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mruhusu Roho Mtakatifu katika kumwabudu Mungu. Mungu anataka tumwabudu katika roho. Zama kilindini. Amina. Usimwangalie wa pembeni yako, wa pembeni yako. Zama wewe kama wewe. Mungu amekuokoa wewe. Zama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri kuzamishwa, utapotea. Yaani kila siku utakuwa kavu tu. Huo wimbo alioimba hata si ujui. Bwana Yesu asifiwe. Haukuhusu sawa tumbishe nani, lakini wewe zama. Si umeshasema tunamwabudu Mungu? Sasa wewe unasubiri, huu wimbo mimi sijawahi kusikia hata kidogo. Haya, inakupita tu. Subiri wakuimbisha wimbo unaojua. Mungu anapita. Bwana Yesu asifiwe. Zama mwenyewe kilindini. Amina. Mungu anataka tumwabudu katika roho na kweli. Anataka tuzame kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawatafuta watu kama wao wamwabudu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokusanyika, Mungu anatamani tumwabudu yeye. Hakuna mwingine wa kumwabudu. Kusanyiko la watu waliookoka, anatamani tumwabudu yeye katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu peke yake aliyeumba mbingu na nchi. Amina, watumishi wa Mungu. Zama kilindini, mruhusu Roho Mtakatifu, ndo kazi yake. Sio kazi yako, ni Roho Mtakatifu. Labda kama una Roho Mtakatifu, lakini aliyeokoka kila mtu ana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Ndio kusudi la Yesu kutuachia msaidizi, ndio kazi yake sasa ya kukuongoza jinsi ya kumwabudu Mungu. Amina, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kumruhusu Roho Mtakatifu awe ndio kiongozi wetu mkuu kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Amina, ili tumwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuabudu katika roho ni lazima kumruhusu Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani yetu, maana atatufunulia yatupasayo kutenda. Pasipo Roho Mtakatifu tutaabudu kwa mazoea bila kuona mabadiliko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tutaabudu tu ili mradi nimeabudu, mimi nilienda kanisani, leo hata neno lenyewe sikumbuki walifundisha nini, kwa sababu nilikuwa niko kwenye chai. Bwana Yesu asifiwe. Nani kayofundisha? Kwani mimi niliingia tu nikaimba kwaya nikamaliza nikatoka nje. Tulikuwa tunajadiliana hapo nje. Nonsense. Bwana Yesu asifiwe. Mwabudu Mungu. Yaani fanya maamuzi unapotoka nyumbani. Bora lala nyumbani tu, vuta shuka. Kwani unakuja kujisumbua? Wengine tunaamka saa 11. Sasa wewe umekuja, mimi nimeacha usingizi wangu. Nakimbizana. Alafu nakuja hapa naanza kupoteza muda. Tusipoteze muda. Njoo maanisha kile ambacho umekuja kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hutokuja kuniona hata siku moja ninakula kitu kabla ibada haijaisha. Hutokuja kuniona. Labda Niwe kwenye dozi ile ya typhoid huwa inanisumbua sana. Yaani nikimeza zile dawa zinanilewesha. Na yenyewe huwa najifungia kule ofisini kwangu wasinione watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani, Mungu anatamani tumwabudu. Usipende kula kula. Masaa 7 tu. Ina maana hata masaa 12 basi hatufungagi. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti mmoja siku moja alikuja, tumetangaza maombi ya kufunga hapa. Akaja anatafuna, akasema imekuwaje? Ilikuwa saa 8. Mbona sasa wewe unakula wakati tunafunga? Akasema mimi maombi yangu nimemaliza saa 6 mchana. Kwani vipi? Kwani maombi tunafunga masaa mangapi? Akasema 12. Akasema jana nilikula saa 2 usiku. Nimefungulia saa 6, masaa mangapi? Tupige mahesabu. Yaani nilibaki tu kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Nilicheka, anasema kama alikula saa 2, ilipofika saa 2 ilibidi afungulie, maana masaa 12 yashaisha. Sasa amezidisha masaa 4 mbele. Ana unanishangaa nini? Nimeshamaliza mfungo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilibaki kucheka, yani nilimwangalia nikacheka, yani nikamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kuwa hivyo. Amina, watumishi wa Mungu. Tumheshimu Mungu. Tumruhusu Roho Mtakatifu atuongoze. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kuona matokeo ya ibada zetu au kuabudu kwetu, ni lazima kubadilisha nia au mtazamo. Badilisha nia au mtazamo uliokuwa nao mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muabudu Mungu katika roho na kweli. Amina. Ni vyema unapokuwa katika ibada, ruhusu mawazo yako yawe juu ya Mungu. Tusitangetange. Naweza tukamwona mtu yuko hapa, alishasafiri siku nyingi, hatuko naye, tunaliona limwili tu. Mawazo yetu tuyaruhusu yatawaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuwa hapa, kuna wengine hawapo, alishasafiri hapa. Wote tupo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunasafiri sana hapa, mtu unapika chakula cha usiku kabisa, kimeshaiva, unapanga jinsi mtakapokula, unapanga jinsi utakapolala. Yaani tunakuona uko hapa lakini haupo. Hebu ruhusu mawazo yatawaliwe na Roho Mtakatifu. Yaani mawazo yawe juu ya Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yawe juu ya Mungu, ndipo utamuona Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kuabudu katika roho yatupasa, Mungu wangu. Kuabudu katika roho yatupasa kuzaliwa upya. Yaani ninaposema naabudu katika roho nizaliwe upya, kuokoka. Ndipo utapoweza kuabudu katika roho, kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa na mawazo juu ya Mungu. Kama nilivyokuambia, unakuwa na mawazo juu ya Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuwa na moyo safi. Na mwabudu Mungu katika roho nikiwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha matakatifu yanayompendeza Mungu yasiyokuwa na michanganyo. Ndipo nitakaposema na mwabudu Mungu katika roho. Mbali na hivyo siwezi kusema na mwabudu Mungu, napoteza muda. Ishi vile Mungu anavyotaka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo safi na moyo safi. Maana Mungu hachangamani na uchafu wowote. Hata kama ningekuwa nimesema neno juu ya mtu, Mungu hachangamani na uchafu wowote, anajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajitenga na uchafu. Mungu anataka unaomwabudu wamwabudu katika utakatifu. Na ukiwa msafi, ukiwa mtakatifu. Amina, watumishi wa Mungu, tusijichanganye na dunia. Biblia inasema dunia inapita na mambo yake. Achana na mambo ya dunia. Kama umeamua kuokoka, simama na Yesu.